Leo bwana, kwenye red flag tunazungumzia kuhusiana na kuna maneno ya kuepuka kumtamkia mtu mzima mwenzako.
Yaani kama wewe kunitamkia mimi. Maana sio tu hapa watu wazima, hamna mtoto mdogo hapa.
Ndiyo. Hamna mtoto mdogo kwa kweli.
Hatunyonyi si. Maziwa ya mama.
Na kuajiri mtoto mdogo, si unajua vigezo na masharti kuzingatia, unaweza ukashtakiwa.
Hatunyonyi maziwa ya mama.
Ndiyo. Basi maneno ya kuepuka ni haya bwana. Maana utaingia kwenye mtiti, mwisho upigwe ung'olewe meno bure. Wewe unawezaje kumwambia mtu mzima mwenzio huna akili? Kweli?
Niliwahi kuanzisha farangati hospitali moja hapa. Kuna mhudumu mmoja alimwambia mama yangu, kwani mama yako yeye hana akili?
Allahu Akbar.
Yaani mama anaumwa, mamangu mdogo.
Aha.
Tumeenda pale hospitali, mimi ndo naambia nipe maelekezo mimi, bali mama alikuwa kasimama, nikamwambia mama kaa hapa. Ngoja mimi nichukue maelekezo nipe mimi. Kwa hiyo mama wewe ana akili?
Yule mgonjwa, kwa nini umsumbue?
Nikamwambia unasemaje?
Mimi nipo wewe.
Yaani mamangu mimi hana akili.
Ndio.
Walikuja kumalizia wagamba wa JKT.
Na mimi na hiyo hiyo huna akili, na mimi ilivyoniuma. Mimi nimetoka zangu theater, ndio nimetoka kujifungua pale, unatoka theater unapelekwa wodini. Haya, inabidi uhamishwe tena kitandani. Wanakubeba hivi inabidi, lakini huku nesi huku na ule mwingine nesi wa kiume ambaye ametoka theater. Sasa pale ule wa kiume at least anakuambia pole, jikaze unyanyuke. Hapo hujatoa ganzi, utamu unausikia kama wote. Unajikaza ili unyanyuke sasa usogezwe. Yule nesi wa kike. Ha, huyu kumbe pia hana akili eh. Can you imagine wewe ni mgonjwa, umetoka kwa theater, umetoka kupasuliwa, unasikia maumivu, alafu mwanamke mwenzio anakuambia kumbe hata akili hana kumbe. Nyie, Mungu tu atusaidie. Hilo la kwanza. Yaani usimwambie mtu mzima mwenzio hana akili. La pili, muongo. We muongo kweli. Hata kama kuna kitu cha ambacho amekwambia sio cha kweli, wewe ongea jinsi gani yeye ajishtukie tu kwamba kakosea, lakini sio ombe wewe muongo. Da.
Niliwahi kuambiwa jinsi ya kumwambia mtu mzima mwenzie mtu mzima muongo.
Kaka
Kwamba mtu mzima haambiwi muongo. Wewe unasema ah bwana si kweli. Si kweli, si mkweli wewe, si mkweli. Yaani unasema wewe muongo wewe. Hiyo inatafsirika vibaya.
Inaita ukakasi.
Asa ukiona hichi kitu nakiongea kabisa cha uongo, alafu unajua huu ni uongo. Wewe ombe hivi, ah bwana wewe si mkweli, bwana wewe si mkweli. Kwa hiyo mwenyewe nafsi yake atajua kama mimi kanigundua.
Umeona? Ndio. Hivyo Sisi tunataka amani tu mwisho wa siku.
Hiyo ndo njia ya nimekupeni tiki hiyo.
Tipu hiyo. Haya, kingine usimwambie mtu mzima mwenzio unafanya utoto au una utoto mwingi wewe. Like really?
Huo utoto bwana unaotuletea utoto huo. Jamani.
Jamani kweli? Haya.
Yaani mtoto kamasa anafanya hivi.
Au analilamba.
Hivi mafua. Kwa hiyo yani ndo mtu mzima anafanya mambo haya.
Sio kweli. Haya, lingine la kuepuka kumwambia mtu mzima mwenzio ni kwamba sijui nilikupendea nini.
Afu excuse me mafua.
Sijui nilikupendea nini.
Hapo huko kwenye wapenzi, kwa wapenzi eh.
Huku inawezekana kawa wapenzi ama hata marafiki.
Sasa rafiki kuna kupendana hapo.
Wallahi umpendi wewe
Urafiki wa kike wa kiume.
hata anaweza kawa kike pia.
Mara nyingi sentensi inatumika kwa wapenzi babu. Ukija kwenye marafiki wako ile mtaleta tafsiri nyingine hapa. Si nilikupendea nini?
Sio kweli. Sisi
Watu wakisikia, hey jamani, ona huko watu wanagombana.
wewe umpendi mamako, umpendi dadako.
Sasa tushasema mama dada. Sina wewe kwenye wewe tumesema kwenye marafiki hatuwezi kutumia sehemu rafiki wa kike wa kike wa kiume wa kiume.
Lakini si upendo. Ndio.
Hatuwezi kutumia hizo sentensi. Hizo sentensi tata. Ah, bwana niache.
Mwingine wewe mnamsikia?
Sentensi tata hizo.
Haya, namalizia na ya tano. Mimi nitakufanyia kitu utajua mimi mkorofi kiasi gani.
Hapo naenda polisi. Naenda polisi.
Hapa mtu ashakutishia maisha hapa. Umeelewa eh? Na huu ni mwanzo wa tafrani kubwa sana. Na huo ujamaa wote ushakuisha.
Tishio. Unaenda kufungua jalada tishio la amani.
Namalizia kwa kusema ni maneno mepesi sana kuyatoa kinywani, ila si rahisi kuyafuta kwa aliyetamkiwa.
Ndio.
Ni agano la uovu au vita. Tuchunge vinywa vyetu. Elimika Time anatuambia hivyo.